Habari, naitwa Director Joowzey. Leo nimekusogezea mambo makuu matano yatakayokusaidia kujifunza ni namna gani unaweza kuandaa music video. Mambo makuu matano. So unachotakiwa kufanya, kaa karibu na mimi. Kwanza kabisa naomba nikufahamishe kuna kitu kinaitwa TSB. TSB maana yake ni Time, Skills and Benefit. Muda, ujuzi na faida. Katika uandaaji wako wa kazi, zingatia vitu hivi: kuweka muda, kuweka ujuzi na faida. So time, skills na benefit inaingia vipi? Kaa karibu na mimi uweze kujifunza na kuelewa kiundani maana ya TSB. Turudi kwenye mambo makuu matano yatakayokusaidia kujua ni jinsi gani unaweza ukaandaa kazi yako kwa uweledi. Jambo la kwanza kabisa unachotakiwa kufanya, ukishapata audio yako, msanii ameshakupa audio, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya ni kusikiliza ile nyimbo. Sehemu muhimu ambazo unatakiwa kusikiliza, kwanza kabisa unatakiwa kusikiliza chorus ya nyimbo. Chorus itakupa mwelekeo wa kujua hii nyimbo imezungumzia jambo gani. Ukishasikiliza chorus, unatoka kwenda kusikiliza verse. Verse itakupa mwanga zaidi ya kujua alichozungumzia msanii kwenye nyimbo ni kitu gani. Ukishajua pale sasa kwamba okay, kwenye chorus nyimbo inazungumzia hivi na verse inazungumzia hivi, jambo la pili unachotakiwa kufanya ni kuandaa idea. Baada ya kusikiliza nyimbo, umeshaelewa nyimbo inahusu nini. Sasa unaamua nyimbo yako unataka kuifanya, unataka kufanya outdoor ama indoor. Ukishapata hilo wazo, tengeneza video treatment itakokupa mwongozo wewe na mteja wako kujua ni vitu gani mnatakiwa kwenda kufanya. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifuata ni kufanya research ya vitu ambavyo umeviandika kwenye video treatment, kujua locations, model, makeup, yani kujua gharama ya vitu vyote ambavyo umeviandika kwenye video treatment. Jambo la nne unalotakiwa kufanya ni kuandaa budget. Budget yako utaandaa kutokana na research yako uliofanya. Models atalipwa bei gani, location na kila kitu ambacho umepanga kwenye video treatment na research yako ambayo umeifanya. Baada ya hapo, ukishamaliza kuandika budget ya vitu vyote, usisahau kuweka pesa ambayo wewe msanii atakulipa katika ufanyaji wako wa kazi, wewe na watu ambao watakusaidia kufanya kazi kwa weledi, kwa sababu utajua kabisa katika kazi hii gharama yako ya ufanyaji kazi utalipwa kiasi hiki. Ni muhimu sana ili msanii naye hajui katika kosti zote analipa nini na nini. Directors wengi wamezoea kutoa tu budget na msanii hajui atalipia locations bei gani, models bei gani, director anamlipa bei gani, hawajui. Sasa hiyo ni mbaya. Kwa unachotakiwa kufanya, oanisha vitu vyote ambavyo vinaenda kulipwa ili msanii aelewe au mteja wako aelewe ni kitu gani anakwenda kulipia na gharama ipi. Namba tano, kitu unachotakiwa kuzingatia baada ya kupata budget ni kwenda kushoot video yako na kuedit video na kukabidhi kazi kwa msanii kutokana na makubaliano mliokubaliana kwenye budget. Hayo ndio mambo makuu matano ya kuzingatia pale unapotaka kuandaa kazi yako ya music video: kusikiliza nyimbo kwa weledi, kuandaa idea yako, kufanya research ya kujua vitu gani vinavyotakiwa vikae katika music video, kutengeneza budget, kushoot na kuedit video. Ni mimi Director Joowzey, kaa karibu na mimi kwa unapata video za kujifunza ni namna gani unaweza kuandaa kazi yako na ikawa perfect kabisa.